Serikali imeanza kuwasajili kuwa raia watu wa mataifa mengine ambao wameishi humu nchini kwa muda mrefu, yani miaka mingi. Hatua hiyo itahakikisha watu hao wamepata vitambulisho vya kitaifa. Shughuli hiyo, mtazamaji, imeanza katika kaunti ya Kwale ambako jamii ya Wamakonde kutoka huko Msumbiji imekuwa ikiishi kwa zaidi ya miaka 50 hapa nchini Kenya. John Juma alifika Kwale na hii hapa taarifa yake.
Mzee Daudi Punda alikuja Kenya mwaka 1955. Sasa ana umri wa miaka 80. Asili yake na mkewe ni jamii ya Makonde kutoka Msumbiji. Walifika eneo la Makongeni, kaunti ya Kwale, wakiwa wafanyakazi katika mashamba ya makonge. Ni zaidi ya miaka 55 sasa ambapo wameishi hapa na hata kupata wajukuu. Hata hivyo hawajakuwa na vitambulisho vya taifa licha ya kushiriki kura ya kwanza humu nchini mwaka 63.
Nilikuwa wakati huo mimi nakimbia nalala mwituni, maana kwa sababu sina kitambulisho.
Hali hiyo imewakosesha haki na huduma nyingi za msingi, mfano kuajiriwa kazi, kupata mikopo, kufungua biashara na hata kupiga kura. Lakini sasa serikali imesikia kilio chao na kuanza harakati za kuwasajili chini ya mfumo wa watu wasiokuwa na uraia, yani stateless people.
Mimi nashukuru sana kupata kitambulisho.
Hii directive ya kusajili imekuja from His Excellency the President.
Wapemba kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakiishi Kwale ni miongoni mwa wanaosajiliwa.
Raha yangu nikipata, najua wanangu tayari wameniokoa, hata mimi mzee najua wataanza kumpata mzungu, hata mimi si nimekula.
Zaidi ya watu 3,000 wanatarajiwa kusajiliwa na kupata vitambulisho ifikapo mwezi Mei mwaka huu. Subira huvuta heri ndiyo kauli wanayosema leo hii wanapopata afueni baada ya miaka mingi ya mahangaiko. Hata hivyo, changamoto itakuwa ni kwa serikali kuhakikisha kwamba watu wasiofaa hawatatumia fursa hii kujiingiza nchini na kupata vitambulisho kwa njia isiyo halali.
Kuna watu wale ambao wanaweza take advantage. Amekuja juzi sababu ya uvuvi na amesikia kwamba nini stateless people na nini, alafu akuje. Sasa hiyo ndio kitu ambayo itakuwa ngumu.
There will be thorough vetting before they can be granted Kenyan citizenship.
Shughuli hii inafanywa katika vituo viwili na itadumu kwa siku 10 zijazo. John Juma, KTN, kaunti ya Kwale.